Okay, kwanza nianze kwa kutoa pole kwa wanafamilia wote wa Khamsa TV kwa sababu timu yetu ya taifa ya soka Taifa Stars tulikuwa na malengo ya kupata alama tatu kwenye mechi ya leo ya pili katika kundi F michuano ya AFCON 2023 kule nchini Ivory Coast, lakini kwa bahati mbaya matokeo yamekuwa tofauti. Tumetoka na alama moja, yani tumetoshana nguvu na Zambia kwa alama 1-1. Alafu mechi ya mwisho tutamalizia dhidi ya DRC, mechi ambayo tunahitaji kwa udi na uvumba alama tatu. Mimi naamini kwenye mpira siku zote chochote kinawezekana, japo mpira una njia zake. Leo nimekuandalia makala hii fupi ikielezea mambo makuu matano yanayoigharimu timu ya taifa ya soka Tanzania Taifa Stars isipate matokeo mazuri. Najua wengi huwa tunapenda kusikia lugha nzuri sana kuhusu timu ya taifa, lakini ni vizuri zaidi tukasikia na maneno magumu kuhusu timu yetu ili tujue wapi tunapokosea na tuendane na wenzetu, tuonekane kweli tunakuwa. Mimi nimeiona timu yetu ya taifa kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi ya pili. Nafikiri hata wewe utanipa maoni yako kupitia comment section hapo. Una uwanda mpana sana wa kunipa maoni yako, nitayasoma na tutayakuwa tunayafanyia kazi sisi Khamsa TV. Kwa mfano nitoe homework sasa. Ifuatilie mechi ambayo Tanzania tumecheza na Morocco tukapoteza kwa goli 3-0. Alafu ifuatilie mechi ambayo DRC Congo wamecheza na Morocco na kutoka nao sare ya bao 1-1 ambayo imepigwa leo. Ambapo mimi naweza nikasema Congo walikuwa na uwezo wa kushinda mechi ile kwa sababu walipewa penalty lakini wakakosa. Ndio penalty haina mwenyewe, sitaki kuingia sana huko. Lakini ukiona we angalie tofauti yetu sisi tulivyocheza na Morocco, alafu tofauti yetu sisi na Congo, Congo walivyocheza na Morocco, utaniambia. Anyway, tujikite kwenye makala yetu husika. Kuna vitu vitano ambavyo nimeviona kwenye timu yetu ya taifa ya soka Taifa Stars katika michezo yote hii ambayo tumecheza mpaka hivi sasa. All in all, tuwapongeze wachezaji wamejituma kwa kupata alama moja dhidi ya Zambia. Bado kuna mchezo mwingine unakuja dhidi ya DRC, tunaweza tukashinda na tukapata matokeo mazuri. Lakini makosa yetu sisi lazima tuyajue, yako hapa. Kosa la kwanza ama kitu cha kwanza ambacho kinatugharimu katika michezo yetu mpaka mechi zinakuwa ngumu ni defensive minded playing. Yaani wachezaji wetu wamekuwa wakicheza mfumo wa kujilinda zaidi kuliko akili ile ya kushambulia. Yaani ile defensive minded playing, yani kuwa na akili ya kuzuia zaidi kuliko akili ya ushambuliaji, ndio inayochelewesha pia Taifa Stars isipate magoli mengi katika mechi zake. Nakupa mfano mzuri, tumecheza kweli dhidi ya Morocco. Sitaki kusema sana, Morocco wako daraja kubwa kuliko sisi. Lakini mfumo wetu wa kucheza ni ule tunacheza kwa uoga sana. Yaani tuna ile mentality ya kupunguza idadi ya magoli na sio kumfanya mpinzani wako naye pia awe kwenye pressure. Hiki kitu kimeonekana pia kwenye mechi dhidi ya Zambia hii leo. Kweli tumepata goli, tumeongoza. Lakini angalia ni mipira mingapi ilikuwa inatoka katika eneo la katikati kwenda mbele. Yaani wachezaji walikuwa wanapiga square pass nyingi sana na back pass nyingi sana, hasa katika eneo la kiungo. Nikisema square passes ama back passes, najua wengi watu wa mpira wanaelewa kwa sababu tumekuwa tukifuatilia sana mpira na mpira una njia zake. Yaani wale viungo wetu wa katikati, wachezeshaji na viungo, kiungo mchezeshaji na kiungo mkabaji, hasa katika eneo ambalo anacheza Mzamiru. Tumemwona mara nyingi Mzamiru Yassin alikuwa akipata mpira, badala ya kutoa pasi timu iende mbele washambulie, yeye ni mtu wa kugeuka na kurudisha mipira nyuma. Sasa hii ilikuwa inawachosha sana wachezaji kama Simon Msuva, Mbwana Samatta ambao wengi walikuwa na spidi. Kadri timu inavyomiliki mpira katika eneo la nyuma, wenyewe wanaongeza spidi kutengeneza njia kwenda mbele. Ndiyo, njia zilikuwa ngumu, lakini viungo wetu walikuwa wanachelewesha mipira kwa kurudisha mipira nyuma. Hiyo ndo kitu ambacho kinatugharimu sana kwenye michezo yetu na tunakosa matokeo mazuri. Kitu cha pili ni accuracy passes. Ile tunasema ule zile pasi ambazo zina macho. Yaani kuna pasi zile za mwisho ambazo zina macho. Yaani wewe mwenyewe unafahamu AFCON imeanza, tunaifahamu, tunafahamu timu nyingi zimekuwa zikipata matokeo mazuri, lakini angalia namna wanavyotengeneza ile build up yao, pasi zao za mwisho mpaka wanalifikia goli.
Kwetu sisi ilikuwa ni kitu ambacho hakionekani. Utaona tu mpira utapigwa, utaenda katikati, utapigwa pasi mbili tatu, ukipigwa tu ile long ball unakuta mpira unaenda unatoka nje ama unaangukia kwa mchezaji wa timu pinzani ambao ni Zambia. Hicho nacho kimetugharimu sana, kimpoteza nafasi nyingi za kutengeneza goli. Lakini hiki mimi nafikiri kwa wale ambao wamesoma sana ukocha wanafahamu kwamba inawezekana ni wachezaji wetu asilimia kubwa wamekosa zile ABCD, yani kupita kwenye zile academy kufundishwa hizi namna ya mikimbio, sehemu gani zenye space ukae, sehemu gani uwe wapi ili goli uweze mpira uweze kufikia ufunge goli na kadhalika. Nafikiri kitu asilimia kubwa ya wachezaji wetu wengi wamekosa. Kitu cha tatu ambacho kimekosekana kwenye timu yetu ama kinatusumbua kwenye timu yetu, kinatufanya tushindwe kupata matokeo mazuri kwenye mashindano makubwa kama haya ya AFCON ni creativity. Sasa hapa kwenye creativity mimi napagawanya kwenye maeneo mawili. Kwanza kwenye benchi la ufundi, pili kwa wachezaji wenyewe. Creativity ipo kwenye maeneo mengi sana, lakini mimi naiangalia kwenye eneo la mwisho kwenye timu na eneo la kiungo wachezeshaji. Viungo wachezaji ndio nitawatizama zaidi, kwa sababu ukiwaangalia wapinzani wetu walikuwa wakicheza, wanatusubiri, wanapora mipira, wanapanda juu. Kwenye eneo la katikati tulikuwa tumewazidi eneo la kiungo kwa asilimia kubwa, ama kama sio kwa asilimia 20 basi 10, lakini tulikuwa tunaweza kupita katikati na kutengeneza na kupora mipira na sisi kwenda. Lakini wenyewe walikuwa wanatusubiri chini, wanapora mipira, wanapanda na mpira, wanakuja kutushambulia na watengeneza mashambulizi hatari. Nakwambia mimi, mpira wa sasa hivi kama unakosa ubunifu kwa wale watu wa mwisho wa kupiga pasi ili timu itengeneze nafasi za magoli, utastruggle sana kupata magoli. Kweli tumepata goli ambalo limefungwa na Simon Msuva, pasi ikitoka kwa Mbwana Samatta. Nafikiri umeona ile jitihada ya Mbwana Samatta kurudi deep na kupanda na mpira juu na kutoa pasi, sawa. Lakini viungo wetu wa uchezeshaji walipaswa kuwa na umakini na kuongeza ubunifu kwenye zile pasi za mwisho, kwa sababu wale walikuwa wanacheza structure yao ya ulinzi, itakiwa tu tunajua madhaifu yao kadri muda unavyozidi kwenda na kutengeneza nafasi nyingi, kuwafanya wafanye makosa mengi. Zile creativity za viungo wachezeshaji kukulazimisha wewe safu yako ya ulinzi ifanye makosa mengi, kwenye timu yetu sisi haipo. Unaona tu timu inashambulia, lakini structure ya ushambuliaji inaenda kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, na sio ile bond ya mchezaji mmoja na mwingine. Kitu kingine ambacho nimekiona ni pressure. Kiukweli hapa timu yetu inapata tabu sana. Nafikiri ni issue ya psychology, kuwe na mtu wa saikolojia kwenye benchi la ufundi. Nataka niwaambie kitu. Lini umeona timu yetu imefungwa goli afu ikaja na comeback na ikarudi kwenye mentality ile ile ikaweza kupata matokeo mazuri? Nafikiri itakurejesha muda mrefu sana. Sikatai, huko nyuma ilishafanya hivyo. Lakini angalia timu yetu ikishatanguliwa goli moja, namna inavyocheza na namna inavyocheza ikiwa imetangulia goli moja. Kwa hiyo unachokiona ni kwamba timu yetu inakuwa na pressure sana wakati wa game. Yaani inaonekana vichwani mwa wachezaji wanawaza zaidi mashabiki na watu nje ya uwanja kuliko uwanjani. Tusisahau mpira ni mchezo ambao unahitaji akili nyingi, hasa mpira wa sasa hivi. Kwa mchezaji kama atowekeza akili nyingi pale pale uwanjani na kutengeneza nafasi ili aweze kukunjua nafasi, kutengeneza nafasi zaidi, huwezi kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo mchezaji anahitaji kuwa na akili nyingi, hata ukifungwa usiondoke kwenye mchezo. Sasa timu yetu ikifungwa, temper inakuwa tunasema ile mentality ya wachezaji, morali inashuka. Yani ama acha nitumie lugha hii kwamba morali inashuka kwenye kikosi. Kwa hiyo unaona hata ile pesi ya utengenezaji tena kutafuta goli kwa mara nyingine inapungua kulingana na matokeo yanavyokuwa. Kwa hiyo tunaathiriwa zaidi na matokeo kwa sababu ya pressure vichwani mwa wachezaji. Hicho ndo nilichokiona. Kitu kingine cha tano ambacho nimekiona kwenye mchezo huu ni ile substitution. Hapa nafikiri hata nyinyi wanafamilia wa Khamsa mtanisaidia kwenye comment. Si mbaya kusema ukweli, kwa sababu ukweli ndio unauma, lakini huwa ndio ulivyo, lazima uelewe ukweli. Wanasema ile substitution, unajua mechi nyingi tumeziona hasa kwenye mashindano kama haya, very professional. Mimi napenda substitution zinamata kwenye kubadilisha matokeo. Tumeona Zambia wamecheza dhidi yetu sisi, wana kadi nyekundu, lakini ile walivyofanya mabadiliko tumeona ameingia Musonda, Clatous Chama, timu imebadilika, imeongeza spidi na imepata goli. Kwetu sisi mabadiliko ambayo tunayafanya hauoni impact ya moja kwa moja pale uwanjani.
Whether substitution zetu inakuwa labda tukishashinda tufanye substitution twende tukazuie zaidi, labda ndo zinalipa, lakini substitution za kwenda kubadilisha mchezo, tunataka sasa magoli zaidi. Naona kwenye timu ya taifa bado benchi la ufundi lina struggle. Hakuna wachezaji ambao wanaoingia kipindi cha pili na kwenda kuongeza kitu. Yaani substitution tukizifanya sisi hakuna kinachobadilika uwanjani. Sijui nyinyi mnaonaje wanafamilia wa Khamsa. Nafikiri mimi acha niishie hapo. Wengine niwaachie mchambue hapo kwenye comment section. Nahitaji uniambie tu jicho lako limeona kama la kwangu au limeona zaidi, kwa sababu maarifa haya ni makubwa, kila mtu ana uwezo wake wa kuona. Hii ni Khamsa TV. Mimi ni Khalid Msabaha. Ciao.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.